Langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
Peke yangu uwe nami.
Uwe na
Ombi langu kwako,
ombi langu Bwana wangu,
peke yangu
sitaweza,
uwepo wako Bwana
uwe nami.
Haja yangu Bwana wangu, peke yangu sitaweza Bwana, uwepo wako Bwana uwe nami. Haya ni maombi yangu asubuhi ya leo, peke yangu Bwana sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na ombi langu mimi sema, ombi langu Bwana, peke yangu, peke yangu sitaweza,
Uwepo wako Bwana
uwe nami.
Uwe na
Ombi langu kwako Bwana,
ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana Uwe na
peke yangu, bila uwepo wako uwe nami. Ombi langu kwako Bwana,
ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
peke yangu siwezi, siwezi, sitaweza, Oh, uwe nami. Kama say, ombi langu kwako Bwana,
ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza,
peke bila uwepo wako, bila uwepo wako sisi hatuwezi kwenda Bwana. Kama say, ombi langu,
ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana
peke yangu, bila uwepo wako, uwe nami.
Uwe na
Ombi langu kwako Bwana,
ombi langu Bwana wangu,
peke yangu, peke yangu sitaweza,
uwepo wako Bwana
uwe nami.
Uwe nami.
Ni maombi yetu, e Mungu mtakatifu, ni haja za mioyo yetu asubuhi ya leo, uende pamoja nasi e Bwana. Tunakiri ya kwamba peke yetu hatutaweza pasipo neema yako na mkono wako e Mungu. Asubuhi ya leo tuko kwako e Baba wa neema, tunauliza uwepo wako, nguvu zako ziende pamoja nasi e Bwana, katika utukufu wako. Tunajiachilia mikononi mwako na mbele zako e Mungu wa neema. Tunauliza ile nguvu zako na uwezo wa kwako ambao umesema utakuwa pamoja nasi kila mahali tuendako. E Bwana, tunaomba utimilize neno lako, ukatende kwa ajili ya utukufu wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya sadaka. Uende pamoja nasi e mfalme wa amani, uende pamoja nasi e Mungu mtakatifu, yaliyo mapenzi yako yakatendeke e Bwana, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Bwana asifiwe. Naomba uchukue nafasi uketi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena siku ya nne tunaendelea na kujifunza. Kwa waliokuwepo jana jioni tulijifunza jambo jingine kidogo, lakini leo tutaendelea na jambo letu la asubuhi ambalo linasema faida za udhihirisho wa nguvu za Mungu, na tutaangalia jambo la nne au faida ya nne. Na faida hii ya nne ni inasema nguvu za Mungu zinapoonekana kwenye maisha ya mtu au maisha yako zinasaidia au zinakuwezesha kurahisisha mambo, kurahisisha mambo. Nguvu za Mungu zinapoonekana kwenye maisha ya mtu mahali popote, Zinamsaidia mtu huyu mambo yake anayofanya ayafanye kwa urahisi. Wana wa Mungu, dunia imejaa watu ambao kazi mojawapo wanafanya ni kuwawekea watu wengine ugumu. Kazi mojawapo wanafanya ni kuhakikisha wenzao wanachokifanya wakifanye kwa ugumu. Yaani ni jambo ambalo halikuhitaji protocol sana kiasi hicho, lakini unashangaa linawekewa protocol au linawekewa mazingira fulani ya ugumu. Kwa hiyo mtu anapambana, anafanya, lakini ugumu umejaa mahali pale. Kwa hiyo Mungu anapokuwa pamoja na mwanadamu, anapokuwa pamoja na wewe, kazi mojawapo anafanya, anakupa wepesi wa kufanya mambo yako. Yale mambo ambayo wengine wanafanya kwa kushindwa sana, linapokuja sehemu yako wewe uliye na Mungu, unafanya jambo hilo hilo kwa namna ya wepesi. Lile ambalo wengine wanaona kabisa ni mzigo mzito, haiwezekani, wewe kwako unalifanya kwa wepesi. Kwa hiyo nikasema kufanikiwa katika mambo ya mwanadamu hakutegemei bidii yake aliyo nayo tu, ila kunategemea aina ya nguvu ya Mungu inayomsaidia kufanya mambo hayo kwa njia ya wepesi. Kwa hiyo ili mwanadamu huyu aweze kuyafanikisha mambo yake, anahitaji wepesi wa mambo, anahitaji wepesi, afanye mambo kwa muda mfupi na apate matokeo. Lakini kama anafanya kitu cha aina moja ile ile kwa muda mrefu halafu hakuna matokeo, wewe na uhakika huyu mtu hataweza kufika mahali anataka kufika. Lakini kama anafanya kazi hata kama ni kubwa, lakini anaifanya kwa muda mfupi, anapata matokeo, huyu mtu atakuwa na hatua kwenye mambo yake. Na anafanya kwa muda mfupi kwa sababu gani? Nguvu za Mungu zimemfunika, zimempa neema na uwezo wa kuyafanya mambo hayo kwa wepesi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwenye kila jambo, Mungu anakupa nguvu za kufanya. Kwa nini akupe nguvu? Anakupa nguvu ili mambo yako yawe mepesi. Kwa nini akupe nguvu ili mambo yako yawe mepesi? Kwa sababu kwenye ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu ambao lazima mwanadamu afanye kazi kwa nguvu apate chochote. Akipata chochote aweze kulani maisha yake. Sasa kama atakuwa anafanya kwa nguvu nyingi halafu apati chochote, maana yake huyu mwanadamu atakosa tumaini. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngoja niseme hivi. Pesa kama pesa ambayo unaifahamu, maana ya pesa, wengine tunajua pesa ni kama karatasi, lakini maana ya pesa, pesa ni zawadi apewayo mtu baada ya kutatua tatizo la mtu. Sijui kama kuna mtu ameelewa. Pesa ni zawadi apewayo mtu baada ya kutatua tatizo la mtu. Kwa hiyo kama mtu anafanya kazi ya kutatua tatizo la mtu alafu akawekewa uzito, akawekewa ugumu, maana yake hatapokea zawadi. Kama hatapokea zawadi, hatapata kitu hichi kinaitwa pesa. Kama hatapokea kitu kinaitwa pesa, maana yake hatakuwa na hatua ya kuendelea mbele. Kwa anahitaji kuendelea huko mbele, lazima kitu anachokifanya kiwe na wepesi, ili anayemfanyia ampe zawadi, huyu mtu apate kuendelea mbele. Sijui kama kuna mwana Mungu anaelewa. Okay. Una njaa. Shida yako ni njaa. Alafu amepatikana mtu anauza chapati. Ana chapati, sio anauza, ana chapati. Utakachokifanya, utaenda kwenye mfuko wako, utatoa pesa, utampa huyo mtu asolve tatizo lako la nini? La njaa. Jina la Bwana libarikiwe. Au unaumwa, utaenda kwa daktari, daktari atakuponya, akisha kuponya utachukua pesa utampa. Sisi tunaita malipo, lakini ukweli ni kwamba sio malipo. Hauwezi ukalipa kile kitu amefanya huyo mtu, unampa kitu kinaitwa zawadi. Sasa kama anatakiwa mtu apokee zawadi alafu akawekewa ugumu, ukweli ni kwamba hautampa zawadi. Haleluya. Yaani uniite nyumbani, mimi ni fundi gari, kwamba gari langu lina shida, nipambane kutengeneza gari yako, Asubuhi mpaka jioni bila mafanikio, utanilipa? Lakini nikija gari na shida kubwa naiangalia, mimi ndani ya nusu saa nimefungua sijui na wapi na wapi, nimetengeneza, nimemaliza, alafu nimekwambia kaa uendeshe uone, unaiona ni imani, unasema I say, kwa kweli pokea hichi kitu. Nini? Unampa zawadi. Sasa huyu mtu akiwekewa uzito kwenye kazi yake hatapata zawadi, na kama hatapata zawadi atakuwa na aina ya maisha yale yale siku zote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nachotaka kuambia nini? Mungu anaelewa aina ya ugumu ulioko mbele yako, anafahamu. Lakini jambo la pili, wakati mwingine adui anaweza akaweka ugumu ili mtu asiweze kutatua tatizo. Na kitu kingine ambacho adui anakifanya, anazuia mwanadamu asione matatizo ya watu. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Anazuia mwanadamu asiweze kuona matatizo ya watu. Na kama hataona matatizo ya watu, maana yake huwezi kutatua tatizo ambalo hujawahi kuliona. Na kama haujatatua tatizo ambalo liko kwenye maisha ya watu, maana yake hautapewa zawadi. Na kama hutapewa zawadi, maana yake hautapata pesa. Na kama hutapata pesa, maana yake utakuwa na aina ya kiwango cha maisha yale yale. Kwa nini una maisha ya kiwango kile kile? Kwa sababu haujaona tatizo, macho yako ya moyoni na mwilini yamefungwa. Ndiyo maana kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 anasema, Mungu wa Baba yetu Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho wa hekima na ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yatiwe nuru, mpate kujua tumaini. Kwa tunahitaji macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tupate kuona aina ya changamoto za watu, na Mungu atupe wepesi wa kuzifanya, watu watupe zawadi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Akija mtumishi hapa akakuombea, hata kuambia leta sadaka, automatic utamwambia mtumishi, naguswa ndani mwangu, nasikia msukumo. Hajaitisha sadaka, ila unasikia msukumo wa kutoa zawadi kwake. Haleluya, wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Sasa hichi kitu cha kuona changamoto kikifungwa kwenye akili ya mtu, kikifungwa, mtu anatembea tu kawaida, haoni shida mahali popote. Kwa hiyo ukiona Mungu ameanza kutazamisha shida, ndio maana ukisoma kitabu cha Habakuki sura ya kwanza unakutana na Habakuki anasema, kwa nini Mungu kunitazamisha mambo haya? Ukweli ni kwamba hakuwepo nabii peke yake wakati ule, walikuwepo manabii wengi, lakini Habakuki ndiyo alipewa neema ya kuona. Kwa hiyo unaweza ukawa kwenye familia ukashangaa wanafamilia wote wanaona mambo yako sawa, lakini wewe unaona kuna shida. Unapambana unasema hii sio sawa, hii sio sawa. Mungu amekutazamisha. Wengine wameona kawaida, wewe umeona kwa jicho la tofauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo adui wakati mwingine adui anaweza akakuruhusu uone matatizo, akakuwekea uzito katika kuyatatua. Akaweka uzito katika kuyatatua. Lakini tunamshukuru Mungu wetu aliye mtakatifu, ambaye yeye anatupa hekima hizi kwamba tunapoona changamoto mahali anatupa na wepesi. Nehemia anaona shida ya ukuta umevunjika katika Yuda, anapata neema na kibali kwa mfalme, anapewa na waraka wa kwenda kukata miti ya kujengea. Anaenda mpaka anakutana na watu wa kujenga. Watu wanaanza kumsema vibaya, lakini anawatia moyo, anawaambia watu, mtu asife moyo mahali hapa, shika upanga, shika kila silaha, jifungie huku ukiwa umeshikilia vyombo vya kujenga. Wakati unajenga una silaha pembeni yako. Watakapoinuka wale kundi la kina Sanbalati, Tobia na Mhoroni kwa ajili ya kuwakatisha tamaa, tutapigana nao wakati tunajenga. Nini nazungumza? Nehemia ameona shida mahali, alipoona shida mahali, Mungu akampa na wepesi wa kuitatua. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, unapoona tabu mahali, unapoona shida mahali, Mungu akupe neema na wepesi wa kutatua hilo tatizo. Kwa nini? Kwa sababu kadiri unavyotatua hilo tatizo ndivyo napata neema ya kusifiwa, ndipo napata neema ya kupewa zawadi ambayo inaitwa pesa katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kati tunahitaji Mungu atupe neema ya wepesi katika mambo yetu. Tusifanye mambo kwa uzito na ugumu sana.
Yaani tunafanya mambo mpaka tuna toili, tuna toili, tuna toili, little results. Tunafanya, tunapambana kwa nguvu, lakini matokeo kidogo, matokeo kidogo. Hapana, tunamhitaji Mungu huyu ambaye anatusaidia, tunamhitaji Mungu huyu ambaye anatuwezesha, ambaye anaweza akatuambia tenda namna hii, akaachilia hekima, akaachia ubunifu. Nini nazungumza? Musa anaambiwa kajenge nyumba, kajenge sehemu ya kuweka sanduku la agano. Musa anajiuliza najengaje? Mungu anamwambia Musa, usipate shida, nimemchagua mtu mmoja anaitwa Bezaleli mwana wa Huri. Huyu Bezaleli atatenda yote kwa sababu ndani mwake nimemjaza roho wa hekima katika ustadi kwenye mambo yote ya vyombo vya kukata na dhahabu na nini. Kwa nini Mungu anapojua kwamba amekupa kitu kikubwa cha kufanya, lakini mbele yako kuna uzito, anaachilia hekima ya namna ufanyeje. Bwana asifiwe. Ngoja niseme hivi, ukija kujua kwamba jambo hili ni la Mungu unaolifanya, utaona signs zifuatayo. Ya kwanza, jambo utakokuwa unalifanya litakuwa linazidi akili zako, litakuwa linazidi fedha zako ulizonazo, litakuwa linazidi hekima ulionayo, litakuwa linazidi umri ulionao. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiona Mungu amekutazamisha jambo kubwa kufanya, lakini ukijipima unaona wewe haiwezekani, hilo ni la Mungu mwenyewe. Anachokihitaji, anahitaji ufanye kama alivyosema kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5, anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, mimi nikukweze. Anahitaji tu unyenyekee mbele za Bwana. Amekuita kwenye jambo kubwa, yeye ndiye anaweza kukufanikisha katika jina la Yesu, na mambo yako akaenda sawa. Kwa ukiona kitu kikubwa Mungu amekutazamisha, usianze kukata tamaa wala kuwa disappointed. Lile jambo kubwa Mungu amekutazamisha, amekuamini na anajua katika wewe unaweza ukafanya na ukaleta ukombozi katika ile eneo. Bwana asifiwe. Lakini ukiona jambo unafanya unaona kabisa inalingana na fedha zako, inalingana na elimu yako. Sikwambii kwamba ni la kimungu, lakini na matokeo ambayo sio makubwa kama ambavyo unafanya, alafu kijipima unaona kabisa mimi sistahili. Mimi sistahili. Bwana asifiwe. Kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka 11. Wafalme wa kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka 11 anasema, ndipo Suleimani alipowakusanya wazee wa Israeli na wakuu wote wa kabila, wakuu wa mbali za baba wa Bwana wa Israeli, wakamwendea mfalme Suleimani huko Yerusalemu ili kulipandisha sanduku la agano la Bwana kutoka mji wa Daudi, yani ya Sayuni. Wakakutana mbele ya mfalme Suleimani watu wote wa Israeli wakati wa sikukuu katika mwezi wa Ethanimu, ndiyo mwezi wa 7. Wazee wote wa Israeli wakaja, nao makuhani wakajitwika sanduku wakalipandisha sanduku la Bwana na hema ile ya kukutania, na vyombo vitakatifu vyote vilivyokuwa katika ile hema, vitu vyote makuhani na Walawi wakavipandisha. Nisikilize mwana wa Mungu, hapa sentensi anayozungumza, anazungumza habari ya Musa anataka kuhamisha sanduku la agano kulitoa Yuda na kulipeleka Yerusalemu. Wakati anafanya, anatafuta watu gani wa kulipandisha. Musa huyu Suleimani akutafuta watu wote, aliangalia Walawi. Bwana asifiwe. Hii inatufundisha nini? Kila kazi na watu wake. Kila kazi na watu wake. Kwa hiyo Suleimani ana mzigo wa kuhamisha sanduku la agano kutoka Yuda. Haendi kutafuta kila mtu, anaangalia aina ya watu ambao wamepangwa kwa kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini hapa wana wa Mungu? Usifanye kazi sio ya kwako. Kesho nitakuonesha. Ukifanya kazi sio ya kwako utachoka, hautakuwa na matokeo, lakini mwishoni utaishia kuwa disappointed. Unafahamu wale ambao wakati sanduku la agano linapandishwa mahali waliokuwa wamelibeba wakataka kulidondosha, alafu watu wakaenda kuwasaidia. Bwana asifiwe. Kuna watu wamepangwa kulipandisha sanduku la agano, ila wakati wanatembea wakajikwaa, sanduku likataka kuanguka, watu wakakimbia wakali. Kilichofanyika nini? Sanduku la agano lilianguka, lakini Mungu alichokifanya, wale walioenda kulibeba wakapigwa ukoma. Kwa nini? Wamefanya kazi isiyokuwa ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Alipolipandisha sanduku la agano aliwaita Walawi. Lakini mstari wa 4, wakalipandisha sanduku la Bwana na hema ya kukutania. Wakaipandisha sanduku la Bwana na hema. Wanatoka Yuda wanaenda Yerusalemu, wanapandisha sanduku la Bwana kwenda Yerusalemu na hema ya kukutania. Wanapandisha sanduku la Bwana kutoka Yuda kwenda Yerusalemu na hema ya kukutania. Nazungumza nini, mwana wa Mungu? Kabla haujaenda mahali popote, hakikisha unaenda na hema. Hema manake nini? Uwepo wa Mungu uko kwenye hilo eneo, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu aliwaambia wana wa Israeli atasema na wao, atajifunua kwao kwenye hema ya kukutania. Kwa hiyo ninasafiri kwenda mji mwingine mpya. Kabla sijaenda, nitaomba katika ulimwengu wa roho, hema ya Mungu itangulie kwenye hilo eneo. Sijui wana madhabahu za namna gani, sijui wana miungu ya namna gani, lakini mimi natanguliza hema ya Mungu itangulie kwenye hilo eneo. Suleimani anatanguliza hema ya Mungu kutoka Yuda kwenda Yerusalemu. Nazungumza nini, mwana wa Mungu? Ninaingia kwenye maisha mapya mahali, nahitaji hema ya Bwana itangulie mahali pale. Kwa nini? Inapotangulia mahali pale, Mungu atanipa neema ya kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa ibada. Nani ajuae kwamba pengine hiyo familia unayoiendea watu hawamwabudu Mungu na muabudu, na ukifika pale kiroho chako kitashushwa. Kwa hiyo ili kiroho kisishushwe, napeleka hema kwanza mahali ninaenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninakokwenda kwanza, before sijafika, natanguliza nguvu za Mungu zitangulie mbele yangu. Maana Biblia inasema kwamba nguvu za Mungu, malaika watatangulia mbele yangu, waniandalie mahali natakiwa nikae. Kwa hiyo nitaomba neema ya Mungu itangulie mbele before sijaenda. Bwana asifiwe. Usiende kwanza ukakaa kwanza alafu ndo natafuta hema. Tanguliza hema. Ukifika pale bado nguvu za Mungu zitakuwa zimeendelea kukufunika na wewe hautaona tofauti. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakalibeba sanduku la agano na wakaihamisha ile hema, wakaenda nayo mpaka Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Usiende mahali peke yako, nenda na hema ya Mungu. Bwana asifiwe. Usiende mwenyewe, sababu hujui kitu gani kitakupata kule. Nenda na hema ya Mungu ikusaidie kwenye mambo yako, yafanye kwa wepesi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ukitembea na Mungu uwe na uhakika kila jambo utakaolifanya litakuwa lina wepesi. Lakini unaona anabeba vitu vyote vya nyumbani, katika nyumba ya Bwana, vyombo na nini, kila kitu. Lakini mstari wa 5, Mfalme Sulemani na mkutano wote wa Israeli waliokutanika kwake walikuwa pamoja mbele ya sanduku la agano. Walikuwa pamoja mbele ya sanduku la agano. Lakini mstari wa 9 nasema hamkuwa na kitu ndani ya sanduku ila zile mbao mbili za mawe ambazo Musa aliziweka ndani huko Hebron. Angalia, hawa Walawi wanaambiwa wabebe sanduku la agano, na Musa anawachagua kwa hekima sana, akielekezwa na Mungu. Lakini angalia kazi wanayoifanya, wanabeba sanduku la agano ambalo Biblia inasema kwamba ndani mwake hamkuwa na kitu chochote ila mbao mbili. Si unaelewa mwana wa Mungu? Anasema hivi, Musa anatafuta watu wa kubeba sanduku la agano. Sio kwamba ni zito. Anatafuta watu ambao wakilibeba ni jukumu lao, lakini wakilibeba wanafanya kazi kwa wepesi, hawana manunguniko. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa ukiona kazi yoyote ya Mungu unafanya, lakini ndani mwako unasikia manunguniko, jichunguze kwanza, kuna mahali, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Kwa ukiona kuna uzito kwenye kazi ya Mungu, elewa kuna something is wrong, kuna kitu hakiko sawa. Hawa watu wanatafutwa wabebe sanduku la agano. Ndani ya sanduku la agano hamna chochote, kuna mbao mbili tu za Musa alizopewa na Mungu. Kwa hiyo kuna kazi utakayoitiwa kufanya, si kwamba itakuwa na nguvu kiasi hicho, si kwamba itakuwa nzito kiasi hicho. Kwa sababu Mungu amekuita kwenye ile eneo, anakupa wepesi. Kazi unaibeba kwa wepesi na kwa raha. Ukishaibeba kwa wepesi na kwa raha, lazima Mungu akufanikishe, na akikufanikisha watu wanakupa zawadi. Bwana asifiwe. Au kuna watu wapendi zawadi? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa lazima tujifunze kumtafuta Mungu. Mungu ajifunue kwetu kila wakati. Akijifunua kwetu mambo yetu yafanye kwa wepesi, tuone matokeo, tusitumie nguvu nyingi sana. Kuna watu wanatumia kwa sababu Biblia inasemaje? Si wenye bidii sana wanaoshinda katika mchezo, lakini si wenye bidii sana wanaofanikiwa, ila bahati na wakati huwapata wote. Bahati na wakati huwapata wote. Anazungumza sentensi gani hapa? Nguvu za Mungu zinapojifunua kwako hazitahitaji utumie nguvu kiasi hicho. Si nguvu hizo. Mungu akija kwako unafanya kwa namna ya kawaida. Ukweli ni kwamba wana wa Mungu, kuna watu wanafanya kazi asubuhi, mchana, jioni na usiku. Wanaamka kabla usiku haujaisha, wanapiga kazi. Wamesoma kile kitabu cha Mithali, ni mwanamke amesoma Mithali ile 31 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 30, kwamba mwanamke mwema nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijana, mme wake msifia, maana huamka kabla usiku haujaisha, utafuta sijui usokota manini mambo ya ndani yale manini ayatengeneza, anawapa watu wa nyumbani mwake chakula. Mme wake anasema wanawake wote wamefanya mengi mazuri, lakini wewe umewapita yote. Huyu mwanamke ameyashika yote, anaamka mapema, anafanya kazi kwa bidii, lakini matokeo kidogo. Kwa nini? Uzito, ugumu wa kufanya mambo. Kwa hiyo hatuhitaji kwanza kujidhatiti kwenye nguvu za kwetu, kwenye bidii za kwetu. Tunahitaji kujidhatiti kwanza kwenye nguvu za Mungu, kwenye uwezo wa Mungu. Tutafanya kwa wepesi na Mungu atatupa matokeo. Bwana asifiwe. Na kuna mwingine sasa anaamka saa 2, anarudi nyumbani saa 8, ana maisha kuliko ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anafanya very simple issue, anapata matokeo. Lakini mwenzangu na mimi, una toili, unafanya kazi kwa bidii, una matumaini kwamba Bwana atafanya, anajibu kwa majira yake. Una matumaini kila siku unapambana, una matumaini, lakini kila unakifanya uzito, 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 uzito. Tunahitaji Mungu akupe wepesi. Utakachokifanya unafanya direct kwenye kitu ambacho kinakupa matokeo, unafanya direct kwenye kitu ambacho unaona matokeo yanaonekana. Kwa nini? Biblia inasema kwamba kilichotegemewa kikikawia moyo huugua. Watu wameugua mioyo si kwa sababu wanaumwa, kuna yale walitamani kuyaona hayajatokea. Wanafanya bidii, wanatumia nguvu, lakini hakuna majibu. Haleluya. Kwa tunahitaji nini? Tunahitaji nguvu za Mungu zikae kwetu, aturahisishie mambo. Mnafahamu Petro na Yohana wameletewa mtu mwenye pepo. Unakumbuka kazi iliyofanyika pale? Bwana asifiwe. Petro na Yohana wameletewa na wanafunzi, wameletewa mtu mwenye pepo, wakaanza kukemea, wakakemea, wakakemea, wakakemea asubuhi mpaka jioni. Bwana asifiwe. Walipokemea wakashindwa, wakamsubiri Bwana mkubwa. Yesu anakuja, yule jamaa aliyekuwa amemleta yule kijana wake akamwambia, nimemleta kijana wangu anapagawa na pepo, nimempeleka kwa wanafunzi wako, wamemwombea lakini hawakuweza. Yesu aliwaambiaje? Nitakaa na ninyi hata lini, enyi wenye imani haba? Bwana asifiwe. Yesu alichokifanya akisemaje? Pepo ondoka. Pepo akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu jamaa alimpa nani zawadi? Bwana Yesu asifiwe.
Petro umesweti asubuhi mpaka jioni, hamna hata mia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini bwana mkubwa anakuja sema, pepo ondoka. Anapewa zawadi. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nakusihi Mungu katika Kristo Yesu, Mungu akupe neema, ufanye mambo yako kwa wepesi. Ufanye mambo yako kwa wepesi, upate matokeo. Ufanye mambo yako kwa wepesi, uone majibu. Acha kutumia nguvu zako. Kwanza tafuta nguvu inayotoka kwa Mungu, akupe wepesi kwenye mambo yako, uone matokeo. Ndipo utaona raha ya kumtumikia Mungu, ndipo utaona raha ya kukaa kwa Mungu, Mungu anayekufanikisha kwenye mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji Mungu atujalie neema hiyo, wana wa Mungu, ili tufanye mambo yetu kwa namna ambayo ni nyepesi. Omba na mimi maombi haya. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu, wewe ambaye unasaidia watoto wako kuyatenda mambo makubwa lakini kwa namna nyepesi, ili waone matokeo na waje na shukrani mbele zako. Leo e Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako, ninaomba nguvu na uweza wako ukae ndani mwangu, ukanirahisishie mambo yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, ufahamu wangu ambao unaitakiwa kutumika kufanya maamuzi uliofungwa, ninaomba nguvu zako zingilie kati na zinisaidie katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, karibu ndani mwangu, uniwezeshe e Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kila uzito katika mambo yangu yote, e Bwana, ninaita nguvu zako asubuhi ya leo zikanisaidie, ziniondolee kila uzito, kila uzito wa kufanya mambo yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Baba, nimekuwa e Bwana nikitumia nguvu zangu na bidii nyingi, lakini matokeo yamekuwa kidogo. E Mungu wa neema, leo hii ninasogea kwako, nisaidie e Bwana, nijalie nguvu zako, nijalie uweza wako, nipe wepesi katika jina la Yesu, nipe wepesi katika jina la Yesu, nipe wepesi katika jina la Yesu. Uzito kwenye moyo wangu, uzito kwenye miguu yangu, uzito kwenye mikono yangu, uzito kwenye masikio yangu, e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba leo nisaidie, ninaomba leo nisaidie, ninaomba leo e Bwana, e Bwana, e Bwana, nisaidie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uzito ndani ya moyo wangu, e Mungu uliye hai, ninauleta mbele zako kwa damu ya Yesu. E Mungu wa neema, woga ndani mwangu kwa jina la Yesu ninauondoa kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, hatukupokea roho ya utumwa iletayo woga, bali tumepokea roho ya kuitwa wana wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo Bwana, ninaomba roho wa ujasiri kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba tu kwa Mungu akusaidie. Omba neema ya wepesi. Muda wetu tulio nao ni kama dakika 2. Mwambie Mungu, omba tu hapa ulipo, omba wepesi. Omba wepesi wa mambo yako. Mungu akupe kufanya kwa wepesi, akupe kufanya mashauri kwa wepesi, akupe kutenda kwa wepesi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya sadaka. Kila uzito ndani ya moyo wa mtu mmoja ambao anakumbana nao wakati wa utekelezaji wa mambo yake, haoni kama inawezekana, anakumbana na uzito kila wakati, anaona uzito. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo mjaze neema na uweza wako, ukamsaidie e Bwana, ukamsaidie e Bwana, ukamsaidie e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwingine e Bwana, ni vitu ambavyo anatakiwa vitekelezwe kwenye wakati sahihi kabisa, lakini ndani mwake anasikia uzito wa kufanya. Nyakati zinapita tu, majira yanapita tu. E Bwana, kwa damu ya sadaka umetuambia kabisa ya kwamba tujue kuukomboa wakati, maana majira haya ni majira ya mwovu, lakini Mungu wa neema, e Mungu Aliyejaa neema. Adui ameweka uzito wakati unaenda, miaka inaenda, wakati mwingine tunajisemesha ndani ya mioyo yetu kwamba tutafanya mwakani, tutafanya kesho, tutafanya siku nyingine, lakini Bwana, katika jina la Yesu, neno lako linatuambia ya kwamba jambo lolote ambalo mikono yetu inapata kulifanya, ikalifanye kwa bidii, kwa sababu hatujui yatakayotupata kesho. E Baba Mtakatifu, msaidie mtumishi wako, wasaidie watoto wako, wape neema Bwana na wepesi wa kufanya maamuzi katika majira yaliyo sahihi, katika wakati ulio sahihi, kwa damu ya sadaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya sadaka, kwa jina la Yesu. Ule uzito ndani ya fahamu zao, ndani ya maamuzi yao, kwa damu ya sadaka, kwa jina la Yesu. Viko vitu vingi wamepoteza kwa sababu ya uzito, kwa sababu ya ugumu wa kufanya mambo ambayo Bwana umewapa. Ninaomba asubuhi ya leo, ninaomba wape wepesi, wape neema tena, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama Samsoni alivyoomba mbele zako akasema, Bwana, mara hii tu Bwana nipe nguvu mtumishi wako, nami naombe Bwana, mara hii tu Bwana, wape nguvu watu wako, wape uwezo watu wako, kwa damu ya sadaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya sadaka, kwa jina la Yesu, wape nguvu wana wako, wape nguvu Bwana, kwa neema yako, kwa uweza wako, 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 kwa neema yako, kwa uweza, wape neema, oh Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya sadaka, achilia wepesi hatadaribusata hapaleazadia hamatayadosaba halabahatakosi riamatola mahande parazola manteleboseketa ha neema yako ijifunue kwa uzito wa kila namna, uzito wa kila namna, uzito wa kila namna, kwa jina la Yesu. Uzito wa kila namna kwa jina la Yesu, uzito wa kila namna kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Oh yes. You are holy, Lord. You are holy forever. We glorify your name. We honor your power. We honor your mercy. You are so merciful, Lord. We glorify your power and your mercy upon us. Thank you for your power. Oh, Shataga Bahanterebusiki. Oh, none like you, Jehovah. Hakuna kama wewe. Pokea heshima e Bwana. Nami naombea e Bwana asubuhi ya mtumishi wako huyo, umuongoze Bwana katika kila kitu anachokifanya asubuhi ya leo, ukampe wepesi katika siku ya leo Bwana. Ninaombea siku yake Bwana ya leo ya tarehe 30, ukaibarikie Bwana, bariki kazi zake, bariki Bwana kila mahali aendako, ukamwongoze kwa neema yako, ukamwongoze kwa uwezo wako, kwa maana peke yako ndiye Baba Mtakatifu. Pokea utukufu na heshima, maana peke yako utatenda, na dhabihu na sadaka ambayo watoto wako wanakutolea ninaiweka mikononi mwako e Bwana, ifanyike sadaka ya shukrani kwako katika jina la Yesu, katika damu ya sadaka ukaimidiwe uliye Bwana, kwa jina la Yesu. Tunakumbuka hata siku ya Jumapili ambayo Baba umeandaa kwa ajili ya malango haya watoto wako e Mungu kuingizwa katika utumishi ambao umewaitia. Ninaomba neema yako iwe pamoja nasi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninaomba usimame.
Usimame na Mungu akubariki. Haleluya. Mungu akubariki, lakini nikusihi yale ambayo tunapata nafasi ya kujifunza, unaweza ukaenda kuyafanyia matendo, ukayaombea, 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 alafu Mungu ukaona nakupa wepesi kwenye mambo yako. Jina la Bwana libarikiwe. Pokea baraka za Mungu. Bwana Mungu akubarikie na kulinde, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinue uso wake na kupe amani. Ubarikiwe na Mungu Mwenyezi katika majukumu yako yote ambayo ninakuyafanya katika siku ya leo. Neema ya Mungu na uwezo wa Mungu uwe pamoja na wewe katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nendeni kwa amani ya Mungu mkamtumikie.